Afisa mdhamini Tume ya Mipango Pemba Hamisi Isa amewataka waumini ya dini ya Kiislamu kuandaa katika mafundisho ya dini hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ameyasema hayo katika kongamano la kuadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani huko Gombani Chake Chake Pemba. Amesema kuwa bado kuna baadhi ya vizazi hawana uelewa juu ya umuhimu wa elimu ya dini, jambo ambalo linapelekea kutowahimiza watoto wao mafundisho yatokanayo na Allah.
Sasa moja kuitatua changamoto hii ni kuwa kongamano kama hili basi tufanye kama ni jambo la lazima, kila mtoto, kila mzee aliye na mtoto kwenye madrasa hii ahudhurie, ili na wao wasikie maneno yanayosemwa. Lakini changamoto zote hizi ambazo zimeainishwa hapa, shida ni taaluma, ni elimu, ni ufahamu, ni uelewa. Sasa tunajipangaje na tulipojizoesha ili funga zetu zikawe salama? Hilo ndio jambo la kulifikiria. Karafuu ina daraja, funga itakuwaje? Kwa ufupi, mfungaji yoyote ambaye anakusudia kuja kufunga na funga yake iwe ni funga ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataipokea, ni lazima mfungaji awe anayafahamu nje ndani, ndani nje mambo matatu muhimu.
Kwa upande wake, mratibu kutoka ofisi ya Mufti Pemba Saidi Ahmed Muhammad amewaasa waumini wa dini ya Kiislamu kuwa na mwendelezo wa kufanya makongamano ambayo yanaonyesha umuhimu wa kuimarisha jamii juu ya yale yote mema na kukatazana maovu.
Nachoomba nasaha zangu kwa upande wa taasisi hii, lakini pia nitoe ombi kwa taasisi nyingine isiyokuwa madrasa hii, zifikirie haya mengine niliyokuwa nimeyataja kuweza kuyaweka na kuyaanzisha kwa ajili ya manufaa ya jamii yetu na taifa letu kwa ujumla.
Akisoma risala, Ustaz Kombo Mwalimu Khamis kutoka Madrasa Nuru Salam amesema changamoto kubwa ni wazazi kutokujali umuhimu wa elimu ya dini ya Kiislamu. Baadhi ya waumini ambao wamehudhuria katika kongamano hilo wamewaasa waumini wengine kuhudhuria katika makongamano tofauti ili kupata mafundisho yatokanayo na Allah.
Na hiyo tunatakiwa tujikite zaidi katika yale tuliyokatazwa, lakini tujikite zaidi katika yale ambayo tumesisitizwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini pia tusiache kudharau chochote kidogo ambacho tunapatiwa katika makongamano kama haya.
Tunaamini kwa kupitia kongamano hili ambalo limefanyika siku ya leo tumefaidika na mambo mengi, kama vile sisi wanawake, kwa mfano kama hivyo tumeambiwa kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa tusikae kama vile barazani tukazungumza na wanaume wasifanye mfano mambo ya kucheza kera, kufanya nini. Kwa hiyo tujikite haswa katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzidisha ibada katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani.
Kongamano hilo la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani lililoandaliwa na Madrasa Nuru Salam ikiwa na lengo la kuwakumbusha waumini juu ya umuhimu wa funga na makatazo yake. Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.